Tunaelekea kwenye dirisha dogo la usajili. Tetesi ambazo sasa hivi zinazungumzwa kutokea ndani ya klabu ya soka ya Young Africans ni kuhusiana na nyongeza, lakini kuondoka na kuwaacha baadhi ya wachezaji ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Tetesi ambazo zimenifikia mezani na kuthibitishwa na moja kati ya watu wa karibu kutokea pale nchini Uganda zinamtaja kiungo wa klabu ya soka Young Africans Mganda Khalid Aucho, daktari wa soka, ameweka wazi au ameweka bayana kwamba anataka kuondoka ndani ya klabu ya Jangwani Young Africans. Inaeleza kwamba amegoma kuongeza kandarasi ndani ya klabu ya Young Africans kwa maana mkataba mpya, baada ya kupokea ofa mpya kutokea moja ya club kutokea Saudi Arabia, ambako ndiko anahitaji kuweza kwenda kuanzisha maisha mapya ya soka kule nchini Saudi Arabia. Khalid Aucho ni miongoni mwa wachezaji vinara pia wa kikosi cha Young Africans kutokana na umaridadi na mchango wake mkubwa zaidi ambao amekuwa akionyesha katika siku za hivi karibuni ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Tetesi hizi zinakuja ikiwa ni siku chache tu baada ya Young Africans kuhusishwa pia na kuhitaji huduma ya kiungo wa klabu ya Vipers pale nchini Uganda, Bobosi Byaruhanga, lakini pia Alan Okello, wote wa kutoka nchini Uganda ambao wameonekana kuingia kwenye rada za kuhitajika na klabu ya soka ya Young Africans. Na ilikuwa ni rahisi zaidi kwa Khalid Aucho kuweza kuwashawishi wachezaji hao kwa sababu alikuwa anapigiwa chapuo kwamba yeye angetumika kama daraja la kuweza kuwaleta kwa urahisi zaidi ndani ya klabu ya soka ya Young Africans. So Khalid Aucho amepata ofa nono zaidi kwa Saudi Arabia, na hii imekuwa ni kawaida kwa baadhi ya wachezaji. Linapotokea swala la yeye kupata ofa nzuri katika taifa jingine, ni rahisi zaidi yeye kuweza kuondoka na mambo mengine ambayo yanaonekana kuweza kutokea zaidi. Lakini tetesi zingine zinaeleza kwamba Khalid Aucho anaonekana pia kuwavutia zaidi viongozi wa Simba na huenda ikawa ni pindua meza moja kubwa zaidi akicheza nyuma ya Clatous Chota Chama pale Simba Sports Club, kwa maana akicheza nambari 8 elekezi ndani ya klabu ya soka ya Young Africans katika mazingira ya tetesi ambazo zinazungumzwa kupitia katika mitandao mbalimbali ya kijamii. So taarifa mezani ambayo imenifikia ni kwamba Khalid Aucho, daktari wa soka, ameweka bayana na wazi zaidi anataka kuondoka Jangwani, na hii ni baada ya kugoma kuongeza mkataba baada ya kupokea ofa mpya kutoka moja ya club kutokea kule nchini Saudi Arabia, kama ambavyo ripoti mbalimbali kupitia vyanzo mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania na hata pale nchini Uganda vikiripoti katika uwiano wa wazi zaidi juu ya sehemu ya taarifa ambayo inazungumzwa kuja kwako wewe ambaye unaendelea kuitizama Reliable Now kupitia hapa kwenye YouTube channel. Kwa hiyo ni rasmi, Khalid Aucho ameuomba uongozi wa Yanga kutoongeza mkataba unaoisha mwishoni mwa msimu huu kwa kile ambacho kinatajwa kama sehemu ya kuweza kutengeneza uwiano. Na jina ambalo lina trend kwa sasa kwenye usajili wa Yanga dirisha dogo la usajili ni Bobosi. Kwa sasa ni mchezaji huru baada ya kuachana na Vipers, na taarifa kutoka nchini Uganda zinadai Yanga wapo karibu kuinasa saini ya kiungo huyo mwenye uwezo wa kucheza namba 6 pamoja na namba 8 akiwa kama mbadala wa Khalid Aucho daktari ambaye anataja kuweza kuondoka ndani ya klabu ya Young Africans, kama ambavyo ameomba uongozi wa Young Africans kutokuongezea mkataba unaoisha mwishoni mwa msimu huu. Kwa hiyo hizi ni update za ndani kabisa kwenye vyanzo mbalimbali vya usajili kutokea nyumbani Tanzania. And fines ni kwamba zinamhusisha daktari wa soka na anaelekea kule katika nchi ya Saudi Arabia kama ambavyo ripoti mbalimbali zinaonekana kuzungumza. Una maoni gani kuhusiana na hii tag ambayo inazungumzwa? Drop comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.